Karibu sana katika dakika 45 za kipindi cha kwanza kwenye mchezo huu wa NBC Premier League, Mbeya City dhidi ya KMC, na mpira umeanza kwa kutolewa nje hapa katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Mchezo wa mpira mmoja mrefu akitafutwa Sheva, nafasi kinajichanganya na anakamata mlinda mlango Harun Mandanda, nafasi moja ya wazi, nafasi moja kubwa sana ambayo anapoteza KMC.
Amekosa utulivu, lakini aliweza kumtambuka mlinzi.
Andambwile fikisha pasi ile kwa Juma Luizio Ndanda. Sasa Juma Luizio ingia kwenye kisanduku haraka. Juma Luizio! Mbeya City mapema sana kipindi cha kwanza katika uwanja wa nyumbani. Kazi nzuri sana ya Juma Luizio Ndanda na kufanya makosa Paul Nonga.
Alimlazimisha Sadala Lipangile kufanya safari akashindwa. Kwenye nafasi nzuri katikati ya walinzi, Paul John Nonga anafanya kile ambacho alikifanya kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Mbeya Kwanza baada ya kufunga goli lake la msimu huu. Ni goli lake la pili msimu huu Paul John Nonga.
Mipango inatibuliwa ile nafasi tena kwa Mbeya City sasa. Kwa kasi anaingia Juma Luizio Ndanda. Juma Luizio amekamata mlinda mlango, amekataa kuwa mjinga kwa mara ya pili Faruk Shikalo.
Goal line
Inacheza kona moja ndani huku. Pambana Sadala Lipangile. Richardson Ng'ondya, Paul Nonga! Goli alilofunga ni gumu kuliko goli analokosa hivi sasa. Paul Nonga atajutia, atajilaumu na atasikitika kwenye kinyang'anyiro cha mlinda mlango bora wa msimu uliopita.
akiwa na clean sheet 12. Kijana mara ya kwanza akiwa Mbeya City, ameenda hewani Kevin Kijiri na alifika vibaya.
Emmanuel Mvuyekure. No! Ni Mateo Anton Simon ndio ambaye anarejesha mchezoni KMC kwa mpira ambao ameudondosha mlinda mlango Harun Mandanda. Yule yule ambaye amesababisha free kick ndio ambaye anakuja kufanya kazi ya mwisho, na Emmanuel Mvuyekure ana nafasi ya kujilaumu Harun Mandanda, lakini ana nafasi ya kujisifu na kujipongeza Mateo Anton Simon kwa kuwa kwenye eneo sahihi.
Alifanya runs kwenda kuhakikisha mpira wa mwisho anawaweka ama ana level scoreboard uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa.
1-1 mpaka sasa, rangi nyeupe moja, rangi ya zambarau moja. Emmanuel Mwandembo akienda kutoa fanuzi, na kuna kitu ambacho Mateo Anton pasi na shaka taambiwa akakitoe. Kuna kitu ambacho anaambiwa ni pete, anaambiwa akakitoe, akaitoe pete ile ili asihatarishe usalama wa wengine uwanjani. Ni miongoni mwa vitu ambavyo wachezaji hawaruhusiwi kuingia navyo. Cheza pasi ndefu akitafutwa Sheva Miraji Athman Madengo, weka cross ndani huku, nafasi ile kwa KMC lakini anakataa. Oh, bado Matare hajaondoka, anainusa na kuondosha. Emmanuel Mvuyekure anachukua tena. Abdul Hassan Hilary anatoa mpira nje na kuwa ni goal kick. Selemani Ibrahim weka kona ndani kule, kichwa mparazo kinakwenda nje.
Sisi
Haya, nafasi kwa Richardson Ng'ondya, cross nzuri sana na utoa nje. Andrew Vincent Chikupe ni City.
makadirio mazuri, mpira mrefu ule amereceive wakati anataka kuingia ukashindikana, lakini alikuwepo.
Ni mpira wa kurusha.
Yes.
Emmanuel Mvuyekure anauacha. Ali Ramadhani anakamata mlinda mlango Harun Mandanda. Cheza pasi yake ya mguu wa kushoto lakini anakataliwa. Anakosea na kucheza madhambi Kevin Kijiri. Ni free kick.
Mara ya tatu anafanya madhambi Kevin Kijiri.
Hii inamshinda uvumilivu. Emmanuel Mwandembo anatoa kadi ya njano sasa akimuonesha Kevin Kijiri.
Kevin Kijiri anaenda kwenye kitabu. Alikuwa na kwenye hali ya umiliki mzuri wa mpira baada ya Ngoni ya kufanya makosa.
Zandambwile Keri Kunambi na cross na kwenda mlinda mlango Pononga. Mwamuzi anasema ni madhambi. Yuko chini. Keri Kunambi na cross na kwenda mlinda mlango Pononga. Mwamuzi anasema ni madhambi. Anaambiwa na Emmanuel Mwandembo, hii tumemalizana mimi na wewe.
Ilikuwa ni cross nzuri ya Ken Kunambi. Makadirio yalikuwa ni sawa sawia. Alichokifanya Faruk Shikalo unamsifu zaidi.
Andambwile Goal kick.
Malengo ya kwanza
Ali Ramadhan cheza back pass kwa mlinda mlango Faruk Shikalo, anaonyesha kujiamini.
kitopetope hiki
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetufanya tushuhudie mabao mawili, moja kwa kila upande. Kabumbu ikianza awamu ya pili, anacheza mpira mrefu mbele, anakataa Mbeya City.
iliyopita akisababisha mabao mawili.
Weka kona ndani huko, anakataa Andrew Vincent Chikupe. Sadala anauondosha Abdul Hassan Hilary. Andambwile anaondoka nao vizuri sana ule Gaspar Mwaipasi anakwenda nje, goal kick.
Hakuna tatizo kwenye receiving yake, namna ambavyo amemtambuka mlinzi, moja kati ya kitu ambacho unaweza ukakisifu sana wa kupiga kama goal kick. Wakati huo
Mabadiliko akiingia Eliud Ambokile, Mbeya Boy, wawili ambao wanapishana mchezoni kwa Mbeya City.
mchezo uliopita
Nini kimeongezwa na nini kimepunguzwa kwa Mbeya City?
ambaye anaongoza kwa idadi ya mabao kwenye kikosi cha Mbeya City kwa muda wote,
Sheva kwa Abdul Hassan Hilary. Sasa mwamuzi anasema ni wa kuelekezwa KMC.
aliingia vizuri vile vile kama ataki, akaweka konga likafika kwenye mdomo.
Mcheza mpira mrefu mbele huku, nafasi ile kwa Mbeya City sasa, cheza Dante, Eliud Ambokile unagonga nguzo na wanakaa imara KMC.
Ni hiki kilichotokea. Andrew Vincent alipiga mpira wa 50 kwa 50, Eliud akamuibia Sadala Lipangile na Andrew Vincent. Tachi moja tu, target ikakataa, lakini tayari Faruk Shikalo alikuwa amekubali.
Emmanuel Mvuyekure amemtambuka wa kwanza, Manu wa pili. Mwamuzi anasema hakuna foul, ni fair challenge.
Alimtambuka wa kwanza, wa pili, wakati anaenda mwamuzi anachotafsiri ni kwamba uliluka. Hassan Kabunda hilo wa mchezo uliopita akifunga bao ambalo liliwapa alama tatu kwa mara ya kwanza msimu huu, yuko kwenye line, lakini Mohamed Samatta, nyota wa zamani wa Mbeya City, ameshaingia kwenye nafasi, wamewa replace 8 na 8. Miraji Athumani Sheva kibao kimemuita hivi, wamenongonezana, tuone.
Ng'ondya ndani huko anakataa Andrew Vincent Chikupe, mtani kwa wanamuita Dante. Manu kwa Ali Ramadhani Oviedo anajaribu kumtambuka mtu, linawekwa konga lile na linadhama dhambi, na Kenneth Kunambi anaambiwa umecheza ndivyo sivyo.
Iza ningefanyaje sasa? Alireceive na kuiweka kwenye nafasi akafanya safari, lakini Kenny Kunambi,
Emmanuel Mvuyekure na mpira mzuri ndani, anacheza na kumtoka Emmanuel, yule ni Harun Mandanda. Juma Luizio cheza pasi nzuri sana ile, lakini katika eneo la hatari. Oh! Richardson Ng'ondya anaendeleza moto wa Mbeya City ambao amekuwa nao katika uwanja wa Sokoine. This time around ni yeye mwenyewe Richardson Ng'ondya anawapa faida wanakoma kumonya, anawapa faida Mbeya City. Maridadi mno, wapewe nini? Nini unahitaji tena? Akili ya ziada. Angetoa pasi ingekuwa ni offside, akajua kwamba mguu wangu wa kushoto unaweka mpira kambani.
Selemani Ibrahim aliiweka pasi kwenye nafasi ikionekana kama impossible angle. Ni composure tu ambayo imewafanya mashabiki wanashangilia hivi sasa. Gaspar Mwaipasi anaenda katika bench na nafasi yake inachukuliwa na Aidan
Moja. Selemani Ibrahim na kona ndani, anakataa Mohamed Samatta, na kwa ni kona ya pili Ibrahim Boban inawekwa kona safari katika mwamba wa pili. Samson Madeleke amerejesha ndani huku, lakini anakataa na kuondosha Mohamed Samatta. Richardson Ng'ondya mpira ndani huku, unapita, unacheza mlinda mlango Faruk Shikalo, Almanusra. Free kick ya Richardson Ng'ondya Almanusra inikumbushe bao la ushindi la Robin van Persie dhidi ya Manchester City. Ni mpira ambao ulionekana hauna madhara na ukadunda ukaelekea katika far post.
Eliud Ambokile.
Kure tena piga pasi ya kupenyeza ile imepita kwa Hassan Kabunda, nafasi offside.
Anaonekana kwa mara ya kwanza toka aingie,
Ramadhani Oviedo na jukumu la kona. Cheza kona ndani huku nakataa. Mpoki Mwakinyuke bado. Oviedo tena anamfinya mtu, Oviedo anakataa Mpoki Mwakinyuke. Oviedo cheza kona katika mwamba wa pili. Andrew Vincent anacheza foul.
lakini kwa tafsiri ya mwamuzi ni kwamba alifanya madhambi kabla hajapiga kile kichwa. Andrew Vincent mlinzi huyu, mwamuzi anasema kuna kitu ulikifanya si sahihi kwa Aidan.
Huu ni mchezo wa tano kwa KMC kucheza bila clean sheet mfululizo. Kabla hapo michezo yao minne yote wameruhusu mabao tangu mchezo waliotoka sare bila bila dhidi ya Coastal Union. Na
Hivi ni vitu ambavyo Matheo Anthony aliweza kutupa nje ya goli ambalo alilipata. Na huyu ni Mpoki Mwakinyuke, Emmanuel Mvuyekure Manu. Kazi nzuri ya editor bonge kuliko wote, Zaka Azam TV. Alipishwa mtu hapa.
akapita kama upepo hivi.
Kumbukumbu nzuri tunayo. Bwana hali si nzuri sana.
Chechezwa nje kwenda kupatiwa matibabu zaidi, na Sadala Lipangile anaingizwa kwenye gari la kubebea wagonjwa kwa ajili ya kupelekwa kupatiwa matibabu zaidi. Inaonekana si kitu ambacho kingeweza kumalizikia hapa hapa uwanjani.
Na alichokifanya mwalimu ameamua kufanya tactical substitution, sio like to like. Hajatoka namba 5 aingize namba 5, kaingiza kiungo
Richardson Ng'ondya aweka kona ndani huku inakataliwa na Abdulrazak Hamza. Richardson Ng'ondya tena ameucheza mrefu mbele kama unapotea hivi, kumbe umetua kwenye mguu wa Eliud Ambokile ambao unakumbuka brother. Inawekwa ndefu ndani huku.
Abdullah Zak Hamza za kukifanya kwenye namba 6, anaweza kukihudumu pia kwenye beki ya kati. Namna ambavyo ameenda kumpoteza mshambuliaji kwenye pigo hili ndicho ambacho unaweza kumsifu zaidi. Ilikuwa ni nafasi nyingine Mbeya City wanatengeneza, anacheza KMC
Inawekwa ndani huku na cheza na kuondosha Andrew Vincent. Umechezewa ndivyo sivyo Abdulrazak Hamza, kocha Kim Poulsen katika senior team.
kwenye timu ya taifa.
Mpoki Mwakinyuke akikaza meno lakini anao bado Hassan Kabunda. Inachezwa ndani huko, nafasi na kwa bao la pili. Mohamed Samatta akiwaomba radhi kwamba sawa nilicheza hapa lakini hapa nipo kazini zaidi. Mohamed Samatta anawaandikia bao la kusawazisha KMC dakika ya 87 ya mchezo. Hassan Kabunda aliyetokea bench anatengeneza goli ambalo linafungwa na Mohamed Samatta aliyetokea bench, na hao waliingia kwa wakati mmoja, ilikuwa ni double sub ikifanywa.
Flipping ya mpira akajiuza Mpoki Mwakinyuke, mpira uliokuwa unaelekea kama kufa hivi, akatengeneza nafasi. Azizi Andembwile amemng'ang'ania Matheo Anthony, inawezekana kutokana na historia, kwenye nafasi ya peke yake anaenda kupresi tu na kuchagua engo. Goli la pili KMC wanasawazisha.
Matheo Anthony yuko chini, mpira bado haujatoka, unaendelea. Umechezwa mbele huko. Ni mpira wa adhabu, faida ikiwa ni kwa Mbeya City. Yuko chini Matheo Anthony Simon akiugulia maumivu makali. Emmanuel Mwandembwa akitoa ufafanuzi kwa kocha Habib Kondo. Alikwenda chini Matheo Anthony Simon akiwa na wania mpira na Juma Shemvuni. Naam, Ni sare ya mabao 2-2 inapatikana katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine.